Maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka huduma yangu ijengwe juu yako, maana huduma zilizojengwa juu yako hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu ujengwe juu
Yako,
maana wewe ni uzima wangu, tena wokovu wangu. Ninataka Ebeneza ijengwe juu
yako,
jiwe langu la thamani nakuhitaji sana. Ebeneza,
jiwe langu,
jiwe la thamani,
Ebeneza, jiwe langu,
jiwe lililokataliwa na waasi na sasa
Ebeneza, jiwe langu,
jiwe la baraka,
Ebeneza, jiwe langu,
jiwe la thamani,
Ebeneza,
jiwe jiwe la baraka ni wewe Bwana.
langu, Ebeneza, jiwe langu,
Jiwe lililokataliwa na waasi ndiye
Ebeneza,
jiwe langu. Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka familia yangu ijengwe juu yako. Familia zilizojengwa juu yako hazivunjiki kamwe. Oh, Ebeneza, jiwe langu, jiwe la thamani, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza,
jiwe langu,
lililokataliwa na sasa mbinguni.
Ebeneza,
Jiwe la
jiwe langu,
baraka ni Yesu.
Ebeneza, jiwe langu,
Jiwe lililokataliwa na wanadamu kwa Mungu sasa.
Ebeneza, jiwe langu,
Ebeneza nasema,
Ebeneza, jiwe langu,
jiwe langu la uponyaji Yesu.
Jiwe langu, Ebeneza,
Jiwe la thamani, Ebeneza. Ndiye Bwana wewe ni jiwe kuu. Wewe ni jiwe ambalo ni ajabu. Wewe ni jiwe mtakatifu Yesu. Wewe ni jiwe la pekee. Wewe ni jiwe imara. Na watu waliokuita wewe walipata kusimama imara. Shadraka, Meshaki na Abednego waliita jiwe na wakaokolewa kwa moto. Wenye walipata waliokuwa jiwe na wakapata uzima katika meno ya simba waliokolewa. Na sisi hapa
Ebeneza, jiwe langu.
Shuka jiwe utuponye.
Ebeneza,
Shuka jiwe
jiwe langu.
Shuka ukatimize mapenzi yako jiwe.
Ebeneza, jiwe langu.
Jiwe la pekee ni wewe Bwana.
Ebeneza,
Asante Bwana.
jiwe langu.
Mushana rabushi.
Ebeneza.
Orienta rabasande ya sera. Ikulena kalande yetu kusinana. Wenda kapasiria kuliana rabosiye. Woshusa tabarakatu wenda ya kazini. Baraka zile basi yako. Yesu mina roho sana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana.
Sana. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri umetupatia siku ya leo. Na inapendeza sana tunapokuwa katika uwepo wa Mungu. Na nataka kushukuru Mungu. Labda mimi naitwa James Korir, mchungaji wa Kristo Miurubei. Na Bwana ameona vyema kutuweka hapa ili tupate kutimiza mapenzi yake ambayo alikuwa ameipanga hata kabla ya kuweka msingi ya ulimwengu. Biblia inasema sisi ni watu wa Mungu na tulitoka kwake na tutaishia kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yeah. Sijui Biblia yako inaniambia nini, lakini mimi naambiwa na yangu Bwana Yesu Kristo alipokufa tulikuwa ndani yake, na tulikufa na yeye na tukafufuka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata Yesu alipokuwa msalabani alikuwa pamoja nasi. Alipokufa akakufa pamoja nasi. Hata wakati siku ile alibatizwa tulikuwa ndani yake. Unaweza kushangaa kusema tulikuwaje ndani ya Yesu? Tulikuwa kwa nia yake na moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuzungumzia umuhimu wa ibada halisi. Na neno hili tuligusia last week kwa wale waliokuwa hapa. Naamini pia Mungu atasaidia Roho Mtakatifu, maana Baba alisema naenda, Yesu alisema naenda mbinguni na nitamtuma yeye, ndiye atakayekuja kutufundisha na kutuweka katika ukweli wote. Sasa ninaposimama hapa, mimi hata sijui hata nitaanzia wapi, nitamalizia wapi, lakini nimesimama nami nifundishwe na Roho huyo huyo. Na wewe pia usikie sauti ya Roho wa Mungu kutoka ndani yangu. Unajua huwa tunaona watu wanapohubiri, lakini ikiwa tutafika kiwango cha kujua kwamba ni Mungu anazungumza kupitia mwanadamu ama ile chombo kimesimama kuhubiri, hapo hata utasaidika zaidi kwa maisha yako ya kiroho sana kuliko siku nyingine ile. Nataka kuzungumzia umuhimu wa ibada, umuhimu wa kuabudu Mungu. Biblia inatuambia kwanza tuliumbwa kumwabudu. Tuliumbwa pia kwa mfano wake. Tulichukua sura yake, sura ya Mungu. Naomba mtu akae tayari na Biblia, labda atanisaidia. Tutasoma haraka haraka ili tuweze kusaidiana pamoja kwa lugha inayoeleweka na wengi. Haya, sawa. Hapo utanisaidia kufungua kitabu cha Yohana 4:23 hadi 24. Tafanya haraka kidogo. Okay. Tunaambiwa hapo ukianza kusoma kutoka juu, Yohana mlango wa kwanza, mlango wa 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Tunaona kwamba Bwana Yesu alikuwa anasafiri kwenda katika nchi ya Wasamaria. Na unajua desturi ya Wasamaria na desturi ya Israeli ilikuwa kwamba hawachangamani. Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani. Wayahudi walikuwa wanaona wao ndio bado wameshikilia Torati na bado wako kwa msimamo ule ule waliopewa na Mungu. Wasamaria walikuwa wanadharauliwa kwa sababu walikuwa wengi wao walikuwa ni watu half caste. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao walichangamana, wameoa kutoka kule, wameolewa kutoka kule, sasa walikuwa wamechangamana, ndio kaitwa Wasamaria. Kwa hivyo kulikuwa na ukabila, ilikuwa ni roho, ilikuwa ni ukabila tuseme kwamba sisi ndio tunajua zaidi ya nyinyi. Na ukabila huu ilikuwa pia wa kiasili na pia mpaka ikawa ya kidini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo la Yesu na wazo lake kwenda kule ilikuwa kwenda kufunja ile roho ya ukabila ya kiasili na roho ya ukabila ya kidini. Nataka leo ujue kwamba hata dini iko na roho ya ukabila. Sijui kama unajua hiyo. Hata dini iko na ukabila. Sasa Yesu alipoenda akapata huyu mama, kitu ya kwanza alimwambia wewe ni Myahudi. Hiyo ni ukabila ya kiasili. Tunaiona hapo, sawa? Hebu tusomee. Ngapi? Anza kuanzia tatu ama nne. Anza tu na moja na uende haraka.
4:1. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Ehe. Ehe.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Mhm. Ehe.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Ana budi ili apite katikati ya Samaria. Ehe.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Mhm. Mm. Ehe.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Mhm.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Mhm.
akaketi vivi hivi kisimani.
Ehe.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Ya mchana.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Ehe.
Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe," kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Nipe maji. Mhm. Mhm.
Basi
Na maji ya dasani pia. Ehe. Twende.
yule mwanamke Msamaria akamwambia, "Imekuwaje wewe
Eh. Hapo sasa simama hapo. Tunataka tuanze, tuende polepole kuanzia hapo. Hiyo sasa tunaona ukabila wa kiasili. Wewe imekuwaje wewe Myahudi kuja kwangu kuteka nini?
maji?"
Kuuliza maji. Imekuwaje wewe Myahudi kuja kwangu? Hiyo ni ukabila ya kiasili ya damu. Maana wewe ni Myahudi, umezaliwa kwa Wayahudi na mimi nimezaliwa kwa Wasamaria. Kwa hivyo hatuchangamani. So ndio nikasema hapo awali, Yesu alienda Samaria kuvunja ukabila iliyokuwa katikati ya Wayahudi na Wasamaria. Maana Biblia inasema mahali pengine kwamba Yesu Kristo ndio kipatanishi, ndiye amekuja kutupatanisha sisi na Mungu. Kwa hivyo kama ni kipatanishi kati yetu na Mungu, hivyo hivyo alikuja kupatanisha pia wale waliokuwa wametengwa na hii roho ya ukabila na kuwaleta pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema hapo zamani za kale, katika kitabu cha Waefeso inasema hapo zamani za kale tulikuwa tumekuwa adui na Israeli, watu wasiokuwa na maagano. Lakini Yesu alikuja akauchukua ule uadui akaugogomea kwenye msalaba. Unaona? Ndio ukisoma mahali pengine inasema tangia sasa hamna Myahudi wala Myunani katika nyumba ya nani? Ya Mungu.
Wote tumekuwa wana. Kwa hivyo kile Yesu alienda kufanya hapa, alienda kuleta, kubomoa ile ukuta ilikuwa kati ya Wasamaria na Wayahudi. Na unaona hata mama mwenyewe huyo ndio kitu anachokielezea Yesu. Imekuwaje wewe ambaye ni Myahudi kuja kwangu na kuitisha maji hapa kwetu wapi? Samaria. Maana ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu ya ukabila. Hebu endelea. Hebu nasema nini hapo chini?
Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Simama hapo. Wayahudi hawachangamanangi na Wasamaria. Sasa unaona hapa tunataka kupata point hapa. Mtu akiwa na this spirit ni vigumu sana kupambanua ni nini mapenzi ya Mungu. Na ujue mama anayeongea hiyo huyu ni mdini. Anasema katika Yakobo. Na anakunywa maji kwenye kisima cha Yakobo, ambaye ni ahadi ya Mungu, kisima ambaye Mungu ndiye alimpa Yakobo nguvu cha kuchimba ile kisima. Kwa hivyo hako kwa mapenzi ya mababa zao. Huyu mama anaomba na anaenda mlimani, mama Msamaria. Lakini uone vile anampeleka Yesu kwamba imekuwaje wewe uliye Myahudi kutaka maji kwenye hii kisima, na ya kwamba sisi hatuchangamani na nyinyi. Sasa utaona kitu hapo. Ikiwa kama Mungu hajakufungua macho ya roho, utamwona Yesu ni Myahudi.